Karibu Tuzo Online.
Rejea salama, safari ilikuwa ndefu kwenda na kurudi, na tulichokifuata kule Angola kwa asilimia kubwa tumefanikiwa. Tumepata sare ya magoli 2-2 ambayo kimsingi na kiufundi sare hiyo ina faida kubwa sana kwa Simba Sports Club kwa sababu sare hiyo tunakuja kuongezea padogo tu kutupeleka katika hatua yetu ya kujidai, hatua ya makundi. Kila kitu kilikwenda vizuri, kiufundi mipango imekwenda sawasawa, na kwa upande wa hamasa jambo limekwenda vizuri, na nichukue nafasi hii kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya Simba pamoja na management ya Simba kuwapongeza na kuwashukuru mashabiki wote wa Simba ambao waliungana nasi safari ya Zambia, na hii leo wako njiani wanarejea na wengine tayari wameshafika majumbani kwao. Kiufupi tu ni kwamba kila kitu kimekwenda vizuri. Kwa sasa tumerejea nyumbani Dar es Salaam. Kikosi kinakwenda kambini hivi sasa kujiandaa na mchezo wa Alhamis dhidi ya Coastal Union kwa maana ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Baada ya ile sare ya 2-2 nimeona umewaambia sisi sio people, tutakutana.
Ya, bado mechi ya marudiano tarehe 1 ya mwezi wa 10 katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, mechi ambayo itakwenda kuamua hatma ya kila mmoja. Hatma ya Power Dynamo itakwenda kuamliwa siku hiyo ya tarehe 1, na hatma ya mnyama Simba itakwenda kuamliwa siku hiyo ya tarehe 1. Lakini sisi kama Simba Sports Club tunayo confidence ya hali ya juu sana kuona ya kwamba tunayo faida kubwa ya kwenda hatua ya makundi. Ukitoa msimu uliopita ambapo tulifuzu hatua ya makundi kwa kushinda nyumbani na ugenini, misimu mingine yote huko tulikuwa tukipoteza mechi ya ugenini alafu tunakuja kumaliza kazi mechi ya nyumbani. Safari hii tumepata sare, tunakuja kumaliza kazi mechi ya nyumbani. Ukiangalia yale matokeo unaona kabisa favor iko upande wetu, na kwa ubora tuliokuwa nao hakuna namna yeyote Simba ashindwe kufuzu hatua ya makundi ya ligi mabingwa Afrika.
Barani Afrika.
Baada ya ile sare, mudi za wachezaji zilikuwaje kwa aina ya matokeo ambayo wameyapata wakiwa ugenini?
Kwanza ni matokeo mazuri sana. Lazima watu tuwe na hiyo kumbukumbu. Afrika kushinda ugenini ni jambo gumu ambalo Waafrika wote tunalifahamu. Ni Simba ndio ambao tumeanza kuleta mapinduzi ya timu kushinda ugenini, na tukafanya hivyo mwaka jana tukashinda mechi tatu ugenini. Kwa hiyo kila mmoja sasa akaanza kuona kama inawezekana kushinda ugenini. Kwa hiyo kila mmoja akawa anatamani hayo mafanikio ya kushinda ugenini. Imeshindikana safari hii kushinda ugenini, tunakuja kushinda nyumbani kwetu. Muhimu ni kwamba Simba Sports Club tunakwenda hatua makundi ya ligi mabingwa Afrika. Wachezaji wanayo mudi kubwa, wachezaji wanayo ari kubwa, walitamani, unajua binadamu anapenda kurahisisha kazi yake. Kwa wachezaji walitamani kurahisisha kazi katika uwanja Levy Mwanawasa, mambo yamekuwa tofauti, watakuja kuimalizia kazi yao ambayo ni tarehe 1 mwezi wa 10.
Kuelekea mechi ya Coastal Union ulizungumza ukasema bado kuna mchakato ili muweze kufahamu mtachezea uwanja wa Uhuru ama mtaenda kule Chamazi, mambo yakoje?
Ya, nadhani kesho tukishaingia ofisini tutakuwa na kauli ya mwisho kwamba mechi yetu itakuwa either Uhuru ama Azam Complex. Ratiba ya awali ilikuwa inaonyesha ni uwanja Uhuru, lakini kiufundi tumeonelea kwamba tukacheze uwanja Azam Complex kwa sababu wachezaji wetu waanze kuizoea Azam Complex. Baada hapo, baada ya mechi na Coast, tuna mchezo mwingine mchezo wa ligi mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamo. Kwa hiyo hatutaki tukielekea kwenye mchezo dhidi ya Power Dynamo sisi tuwe wageni wa Azam Complex na Power Dynamo wao wageni. Tunachokihitaji ni kwamba tuanze kutumia uwanja wa Azam, wachezaji wetu wauzoee, ili ikifika siku ya mechi muhimu dhidi ya Power Dynamo tayari tuwe tunafahamu ABC za Azam Complex. Ndio maana tunasema ya kwamba kuna uwezekano mkubwa official communication itakuja kesho, lakini kuna uwezekano mkubwa wa kiufundi mechi yetu kwenda kuchezwa katika dimba la Azam Complex.
Chamazi.
Tumezoea sana slogan ya kwa Mkapa hatoki mtu, lakini hii mechi inakwenda kuchezwa Chamazi, uwanja ambao hamjawahi kuutumia Simba kwenye mechi Za kimataifa. Tension yenu ikoje kama viongozi, lakini pia wachezaji ambao pengine ule uwanja hawajautumia sana kwenye mechi za kimataifa?
Ni kuedit kidogo tu pale, unatoa kwa Mkapa toki mtu, unaweka pale Azam Complex atoki mtu. Mwisho wa siku ni kwamba Simba ni ile ile ambayo ikicheza katika ardhi yoyote hii ya Tanzania itakwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo hatuna mashaka, uwanja Azam Complex tunaofahamu fika, na Power Dynamo atakwenda kuonja joto ya jiwe tarehe 1 mwezi wa 10.
Sawa. Semaji, yalizungumzwa mengi baada ya kuhitimika kwa ile mechi. Ayubu Lakred akaanza kuimbwa, kila mmoja akaja na la kwake. Semaji, wewe unamuona uzuri mazoezini, unamjua kwa undani, pengine wanaozungumza wanamuona kwa nje Ayubu Lakred.
Ya, ni kweli amefungwa goli jepesi, pengine hilo ndilo ambalo linaweza likawafanya watu kumhukumu, lakini lazima uangalie dakika 90 za mchezo husika aliperform kwa kiwango gani, kwa ubora waliokuwa nao Power Dynamo siku ile. Kama kipa angekuwa ni tia maji tia maji, maana yake ni kwamba angeruhusu mabao mengi zaidi, na ukiangalia kuna save nyingine za hatari sana ambazo alizitoa. Amekuja kufungwa goli jepesi ambalo kwa mtu mwenye maono ya kawaida anaweza akamtoa maana akaona kwamba sio golikipa mzuri, lakini ni golikipa mzuri mwenye uwezo mkubwa, na ndio maana umeona amefanya kazi kubwa kwenye dakika 90. Kosa alilofanya linabaki kuwa ni kosa la kizembe ambalo limegharimu klabu, lakini haliwezi kuondoa ubora wake, na bado tunaendelea kumpa nafasi ili adhihirishe ubora wake. Ni golikipa mkubwa mwenye kaliba kubwa, mwenye uzoefu mkubwa, na watu wakubwa mara nyingi huwa wanafanyaga makosa madogo ambayo yanakwenda kuharibu ile sifa yao, lakini ukubwa wao unasalia pale pale.
Semaji, ulienda na basi, umerejea na ndege.
Ya. Swali nini hapo?
Swali ni kwamba umeenda na basi, umerejea na ndege. Vipi, mambo yalikuwa mazito kwenye basi ama kuna kitu kimekuleta haraka haraka?
Bado sijaelewa.
Semaji, safari ilikuwaje? Kwa maana mlivyoenda na kurudi, nataka kujua experience ya safari na kwa mara ya kwanza pia msafiri na mashabiki. Nini ambacho umekigundua katika safari yako?
Mimi si mara ya kwanza kusafiri na mabasi, hasa na mashabiki. Nimeshasafiri nchi nyingi, nishakwenda Uganda mara mbili, nishakwenda Malawi, nishakwenda hii safari ilikuwa ni safari almost ya 4 ya kusafiri na mashabiki. Hii ya mashabiki ni jambo la kimaksudi ambalo kimkakati unalifanya kwa ajili ya kujiweka karibu na mashabiki wako. Na lazima tukiri kwamba Zambia ni mbali, ama safari yoyote ya nje ya nchi ni mbali. Sasa watu wale ambao wanajitolea kwa mahaba na timu yao lazima uwaunge mkono kwa vitendo, kuonesha kwamba we are together kwenye hii safari. Na ukiwa nao safarini kila kitu kinakuwa chepesi, kwa sababu anaona oh, kama hata kiongozi anaweza kusafiri nasi basi tupo katika mikono salama. Kwa hiyo ni jambo la kimkakati ambalo ndani yake lina maono makubwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, safari ilikuwa nzuri, zilikuwa ni siku mbili kubwa za barabarani, tukaenda tukafika Ndola salama wa salmin, hakukuwa na shida yoyote barabarani. Na kwenye kurudi wao wameanza safari jana, na hii leo muda si mrefu watakuwa wanawasili nyumbani Tanzania kwa ajili ya kuja kujiandaa na mechi zijazo. Yote kwa yote tunawapongeza na kuwashukuru sana mashabiki wote ambao wamekuwa wakituunga mkono kwenye kusafiri na timu zao, na mimi niseme tu kwamba nitaendelea na utamaduni huu huu wa kusafiri nao kwa sababu unawapa faraja, unaniweka karibu, yani unaweka uongozi wa Simba karibu na mashabiki wake, na of course ni jambo zuri ambalo umeona sasa kila mtu na yeye amekuwa akiliiga na kufanya. Jambo zuri maana yake ni kwamba watu wengi wanavutiwa kulifanya. Sasa hivi tunaona na watu wengine vile vile na wenyewe wanaiga, wanajipandisha kwenye vijikosta ili mradi na wenyewe tu kuona kwamba wanakuwa karibu na mashabiki wao. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tumefanikiwa. Sasa tunaangalia ni kwa namna gani tunaweza kuboresha zaidi mahusiano ya klabu na mashabiki wao, na tutaendelea kufanya mambo kwa ajili ya mashabiki wetu.
Na umekuwa ukisisitiza kwamba nyinyi hamjawatenga mashabiki ambao mmeenda nao, na unasema kwamba wapo ambao wamewatelekeza mashabiki. Pengine taarifa za hao ambao wamewatelekeza mashabiki, wewe ulikuwa Zambia lakini umezipata za Rwanda.
Muhimu zaidi ni kwamba sisi mashabiki wetu tumewaandalia utaratibu mzuri wa kwenda na kurudi. Agie Mnakaribia Kibaha Kibaha.
Hao wamefika hao.
Karibuni sana, karibuni sana, poleni na safari. Asante sana. Bwana huyo ni Agi Simba, moja kati ya watu ambao wapo kwenye safari. Na tumekuwa na huu utamaduni wa kuwaulizia ulizia watu wetu, mmefika wapi, kuna changamoto gani? Unajua usiwatumie mashabiki kama Big G, kwamba unawahamasisha kwa mbwembwe twendeni, watu wanajitolea wanakwenda, alafu kule mechi kishaisha viongozi mnakula nyoya, mnawaacha watu ugenini wanataabika peke yao. Simba Sports Club tunahakikisha kwamba tunakwenda nao pamoja mashabiki wetu, tunaishi nao vema kule ugenini, dhamana yao ya usalama inakuwa chini yetu Simba Sports Club, na siku ya kuondoka tunahakikisha kwamba watu wote wameondoka na tunakuwa tunaulizia kila hatua ambayo wamefika. Hapa sasa hivi tumeongea nao, wako Kibaha wanakuja, na tunakuwa tunatoa taarifa, yani taarifa ya kwenda tunatoa na taarifa ya kurudi tunatoa, kwamba hawa wanasalia kuwa mashabiki wa Simba hata kama mchezo umeshamalizika. Hatuwatengi kwamba shughuli ishaisha tena shauri zao. Kwa hiyo tuko nao karibu kwenye kila nyakati, na haishi hapa tu, wakishafika tunaulizia bana, umefika nyumbani? Wife yupo hapo? Hebu nipe nionge naye. Mama uko salama bwana? Mmeo Mwakitalima amerudi salama, amerudi salama, mama anashukuru, na sisi dhamana yetu inakuwa imeishia hapo. Hiyo ndiyo bond baina ya taasisi pamoja na mashabiki wake. Naam.
Tuliona taarifa kwamba mmewanunulia tiketi mashabiki wenu ambao walikuwa Zambia. Pengine ni kitu gani zaidi ambacho kiliwasukuma mpaka mkafanya hivyo nyinyi viongozi?
Jamani, jamani, na tiketi nao tena nikawa topic. Kimsingi iko hivi, Simba Sports Club kila tunaposafiri nje ya nchi huwa tunawanunulia mashabiki wetu tiketi, kwa sababu tayari wanakuwa wameshafanya kazi kubwa ya kusafiri, manauli makubwa makubwa. Kwa hiyo tukifika kule nje ya nchi, jukumu la tiketi linabaki kuwa ni jukumu la klabu, na hii imekuwa hivyo kwa miaka yote tangu hii klabu imeanzishwa mwaka 37 sio na ngapi huko, imekuwa ndio utamaduni wetu. Kwa hiyo swala la eti try again akaya asimame nimewanunulia tiketi. Simba tushapita huko.
Najiweza.